Wa anil Mughira ibn Shu'bata radhiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha, hakika ya Allah, harrama alaykum uquqal ummahati, ameharamisha kwenu Waislamu kuwaaswi mamama. Ni haramu mtu kumuaswi mama yake, mama yake asije akamuaswi katika yale ambayo siyo ya kumuaswi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mama asiaswiwe, hili ameliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha harrama alaikum uquqal ummahati, hilo jambo la kwanza. Wa waada albanati, ameharamisha kuwazika watoto wa kike wakiwa bado wako hai. Wa man'an, na Mwenyezi Mungu amekataza kuwa na tabia ya kuzuia kile ulichowajibika kukitoa, wahati, na kuagiza na kutaka upewe kile ambacho wewe hustahiki kupewa, lakini wewe unakuwa mlafi kwa vile vilivyomo mikononi mwa watu, lakini vile vilivyo mikononi mwako ambavyo ni wajibu kuvitoa wewe hutoi. Hilo ameliharamisha Mwenyezi Mungu. Jengine, wakariha lakum, Mwenyezi Mungu amechukia kwenu kila, kuwa mtu ana tabia kumesemwa bwana, kumesemwa bwana, kumesemwa bwana, ile lugha ya kila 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 Mwenyezi Mungu anaichukia. Wakala, amesema. Nani kasema? Mie nimesikia amesema. Wakathurata suali, pia Mungu anachukia kwenu kuuliza uliza sana, hasa yale masuala ambayo hayaleti faida kwa muulizaji. Wa idha'atal mali, na ameharamisha na kuchukia kwenu suala zima la kuharibu mali. Unachukua marafiki zako unawapeleka Kiwengwa, kila mtu anachotaka aagize katika hoteli hiyo. Mwenye kuagiza mvinyo haya, mwenye kuagiza kipande cha nguruwe kitimoto haya, mwenye kuagiza mwanamke malaya haya. Hiyo ni haram, ni katika idhaatul mali. Haya mambo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, uquqal ummahati, kuwaasi wazazi wawili. Katika lugha ya Kiarabu, bidhammi laini u min aqa yaiqu uquqan idha adhahu, pale atakapomfanyia mtu maudhi wa aswahu. Wal ummahatu jamu ummahatin, ni jamu yake. Lughatan fil ummi, ni lugha katika ummi mama. La tutlaqu illa ala man yaaqilu, na jina la mama haliachiliwi isipokuwa kwa kiumbe mwenye akili. Bikhilafi lummi fa innaha taummu, ummi inakusanya mwenye akili na asiyekuwa na akili. Waluququ lmuharrama, na uasi ulioharamishwa, idhaun laha, kumuudhi mama, walaisa kumuudhi mama wa innama, hakika si vingine, khussal ummahatu, wamehusishwa akina mama hapa, haramu kuwaudhi akina mama, lidhuufi nisai, kwa sababu ya udhaifu wa kina mama, lakini wa adhmi haqi lummi, na ukubwa wa haki za mama. Mama ana haki kubwa zaidi kulinganisha baba. Lau ingelikuwa kusema ile kura, mama ana 75% kuliko baba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama Anatufahamisha wafuasi wake ni haramu kwa mtoto kumfanyia jeuri na kumuasi mama yake, hata kama huyo mtoto sasa hivi ameshakuwa na neema, anajitegemea, ana uwezo wake kiasi cha kwamba ndiyo anayepeleka huduma pale nyumbani, lakini anapeleka huduma akasaka sasa kuleta mabadiliko, yule mama awe yuko chini ya twaa yake, tena akifika yeye ukali moja kwa moja, kwa sababu anamletea mama mapembe. Hilo ni haramu. Sawa. Tulipokuwa tunasoma Al-Kabair tuliona kisa cha Alqama, pamoja na kwamba baadhi ya wanawazuoni wanasema ile hadithi dhaifu, lakini katika babu tarhibi, mlango wa kuhofisha na kutisha, hadithi dhaifu inafanyiwa kazi. Kwa hivyo Alqama ulipofika au ulipokaribia wakati wa kuvuliwa roho, roho ya Alqama ilikuwa inatoka kwa mashaka kiasi cha kwamba mpaka watu wakaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bado Mtume amewatuma maswahaba angalau wakamlakanie kauli ya la ilaha illa Allah. Alqama ikawa la ilaha illa Allah hawezi kuitamka kama inavyoshindikana kuinyanyua mbingu. Hivyo basi watu wakarudi tena kwa Bwana Mtume, Alqama hawezi kutamka la ilaha illa Allah. Sahaba wa Bwana Mtume akaitwa mama wa Alqama, akaulizwa, mama, wewe na Alqama kuna tatizo gani? Alqama mama akasema, mimi sina tatizo lolote. Yasemekana Bwana Mtume kwa hikma zake akasema, kaleteni kuni za kuni, twende huko huko kwa Alqama. Mama hurma ikamjia, akauliza za nini? Akasema, hizi kuni Mtume tunataka tukamchome moto Alqama. Akasema, ya Rasulallahi, isiwe hivyo, basi tuambie uhakika baina yako na Alqama. Kwa nini Alqama ashindwe kutamka shahada? Ndipo aliposema, ya Rasulallahi, kweli mimi Alqama alikuwa ananiudhi katika maamuzi yake, yani mimi alikuwa hanipi thamani kama mama yake, bali alikuwa anamfadhilisha mkewe kiasi cha kwamba mimi nilikuwa ninadhalilika, lakini mkewe alikuwa anampa thamani. Analolisema mkewe lilikuwa ndiyo neno kuliko ninalolisema mimi. Ya Rasulallahi, katika moyo wangu mimi nikaweka mfundo. Akaambiwa mama, basi huo mfundo unaouweka, kama hukumsamehe Alqama, elewa Alqama ni katika watu wa motoni. Ndipo mama alipousafisha moyo wake, wakatumwa tena wale masahaba. Walipokwenda nyumbani kwa Alqama, wala hawakumlakinia ile talqin, bali wakamsikia Alqama, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na Mtume anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa mwisho wa maneno yake ya duniani ni la ilaha illa Allah, elewa huyo ni mtu wa peponi. Kwa hivyo mama zetu tuwape hadhi waliopewa na Mola wetu, tuwaheshimu wazazi wetu, na mtume wetu akafika kutuambia aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Wamefanya kazi kubwa sana, wanastahiki wapate heshima. Miezi 9 tulikuwa matumboni mwao, Lakini sio tulikuwa kama tumepumzika tu, tunagonga mbavu za huku, tunagonga huku. Wakati mwingine vyakula vitamu mama ndio vinavyomkera, anatapika mpaka hana nguvu, hahudhurii harusini, hawezi kukoga akapendeza, yuko varuvaru. Lakini kumbe wewe ndio uliyekuwa unamsababishia hayo. Mtume anatuambia inna Allaha harrama alaikum uquqa lummahati wa waada albanati. Suala waadu lbanati, kuua watoto wa kike. Waarabu wakati huo hawakuwaona watoto wa kike au wanawake ni watu wenye hadhi na nafasi, bali kwa wao ilikuwa wanawake ni watu wa kutia hasara katika jamii, hawakuwa na umuhimu huo. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anajificha ficha eti anaona haya, kapewa taarifa mbaya. Taarifa gani? Mkewe amejifungua mtoto wa kike. Anatafakari ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi, amlee hali ya kuwa yeye yuko dhalili, amezaa mtoto wa kike alafu kutakuja madume yanamtaka, au aamue kumuua kabisa. Angalia ukafiri ulivyokuwa hauna akili. Yeye kazaa na mtoto wa mtu, lakini yeye kuzaa mtoto wa kike watu wakachukua mzigo, wanaona choyo. Umeona wazimu eh? Taib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mambo mawili hayo yamekuja katika Qur'ani, anishkurli waliwalidaika, eh? Kwa upande wa uququl walidaini tuliyokatazwa, Mungu katupa mbadala wake, anishkurli waliwalidaika. Lakini wawasaina linsana biwalidaihi ihsana, ameyasema hayo Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi iliyo katika sahihi mbili, Abu Huraira anatuambia kuna mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, nani ambaye mwenye haki zaidi ya kuwa na usuhuba naye ulio mwema na nzuri? Qala ummuka. Akauliza tena thumma man? Qala ummuka. Akauliza tena thumma man? Qala ummuka. Akauliza tena thumma man? Qala abuka. Ndipo Mtume akasema baba yako. Pia imekuja katika hadithi, ala unabbiuka bi akbaril kabairi, si vema nikakwambia madhambi kubwa ya makubwa, alishraku billah. Hilo ndiyo namba moja, akifanalo hilo mtu hapati pepo za Mungu. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Jambo la tatu ambalo tuliambiwa kule, man'an wa hati, suala hili la kuwa wewe kilichomo katika mikono ya watu unakihitaji, ambacho unazuia kilichomo katika mikono yako unakizuia. Ayamnau lhuquqa alwajibata alaihi min azakati wanafakati, zaka, mambo ya kulisha nyumba yako, alwajiba ambayo ni wajibu kushughulikia na watoto wako. Lakini wayastakthiru min jam'i lamwali allati, yeye anafanya pupa ya kukusanya mamali ambayo la tahillu lahu min huquqi nnasi. Kwa hivyo mana, yeye anazuia kutekeleza wajibu wake. Wajibu wake kama ana mali atoe zaka. Wajibu wake kama ana mke lazima mkewe ampatie huduma. Kama ana watoto lazima ni wajibu wake kuhakikisha watoto wake wanapata mavazi, chakula na pakulala. Hata kama sisi siku hizi watoto kupata huduma kunatokana na mama ungali naye, Hata kama ungali naye huyo mama yao wenyewe unampenda, ndio sisi zitakwenda huduma nyumba hiyo ambayo mama ungali naye, alafu tena unampenda, maana huko ndio kidonda, ndio huduma zitakwenda. Hata kama kuna mtoto mmoja, kutapelekwa huduma za watoto 10, kule kwenye watoto 10 kutapelekwa huduma ya mtoto mmoja. Huku kwenye mtoto mmoja, kwa sababu unapenda, simu zitapigwa kila wakati. Kule kwa mtoto 10 kule ambako wakati wowote watoto wanaweza kupata homa, kule simu ukiondoka leo unaagiza kabisa usinipigie simu. Umefahamu eh? Usinipigie simu. Sasa nisikupigie simu, tatizo lolote likitokea, wa mwanzo wa kumueleza ni wewe, alafu unanambia nisikupigie simu. Tunaishije hivyo? Lakini ndiyo maisha ya ndoa zetu. Sasa kuzuia wajibu uliokupasa uutekeleze, elewa hizo ni dhambi, na Mwenyezi Mungu ima atakusamehe au atakuchoma, lakini ujue unalofanya ni dhambi. Sawa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allahu. Mungu anasema ukiwa nacho utoe, ikiwa hali dhiki utoe hicho ulicho nacho, lakini huo ni wajibu wako. Sawa. Akakataza, akachukia Mwenyezi Mungu kathrata suali, kuuliza uliza sana. Aya ya Mwenyezi Mungu imekuja, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiyaa, msiulize mambo mengi. Intubda lakum, mengine mkidhihirishiwa, tasuukum, yatakuja kuwakera majibu yake. Lakini kwa kuwa mtakuwa mnauliza na Qur'ani ikiwa bado inateremka, mtajibiwa hata kama yatakukera. Sawa. Wewe umezaliwa unaitwa nani? Shahrani bin Musa. Usiende tena, kwani mimi mamangu aliolewa eh? Au ilikuwaje? Si ushaambiwa wewe Shahrani bin Musa, tena unauliza nini? Ushafahamu? Ukija ukaambiwa hata mzee ulianza kuingia kama goli la mkono lile la Diego Maradona. Umefahamu bwana? Waingereza wamelalamika mpaka Diego Maradona kafa, lakini wao wamechukua kombe la dunia. Umefahamu? Sasa usiulize ulize hivyo. La tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasuukum, mukidhihirishiwa yatawakera. Na Mtume akasema a'dhamul muslimina jirman au jarman, mtu ambaye amefanya kosa kubwa katika Waislamu, man saala an shay'in lam yuhram, yule anayeuliza kitu fulani ambacho hakikuharamishwa, fahurima min ajli mas'alatihi, kikaja kikaharamishwa kwa sababu ya yeye kauliza uliza. Alhamdulillah, sasa hivi hazishuki tena hukumu hizo eh? Lakini kuuliza uliza si katika kitu kizuri. Uulize lile ulilo na shida nalo katika dini yako, katika kazi zako, katika maslahi yako ya maisha ya duniani na akhera. Lakini sio tu kila taimu unauliza uliza, ukija ukajibiwa unaweza ukachukizwa. Wa an Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallama anatusomesha ridha Allahi, radhi za Mwenyezi Mungu, fi ridhal walidaini, ziko katika kufanya wewe mambo ya kuwaridhisha wazazi wawili. Wewe ukifanya mambo ya kuwaridhisha wazazi wako wawili, Mungu atakuwa yuko radhi na wewe. Lakini kuwaridhisha wazazi wawili katika yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridha Allahi fi ridhal walidaini wa sukhtullahi Na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, chukizo la Mwenyezi Mungu, fi sukhutil walidaini, liko au linapatikana ikiwa wewe mtoto utawachukiza wazazi wawili na Mungu anakuchukia. Akhrajahu Tirmidhiyu wa sahahahu Ibnu Hibban wal Hakim. Ma yuukhadhu min alhadithi, katika hadithi hii yako mengi ya kujifunza. Wanatuambia wanawazuoni, jambo la kwanza, haqul walidaini kabirun, haki ya wazazi wawili ni kubwa mno, hakuna mfano wake ukiacha haki ya Mwenyezi Mungu. Faqad qarana tabaraka wa taala haqqahu bihaqihima, Mungu ameziweka pamoja haki yake Mwenyezi Mungu na haki ya wazazi wawili, Mungu kaziweka pamoja. Qala taala ushkur li waliwalidaika, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako wawili. Shukurani ya kumshukuru Allah ni kumwabudu, kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Shukurani ya kuwashukuru wazazi wawili ni kuwafanyia ihsani na wema na kuwa na adabu nao. Babu tunaosoma albirru wasila, wema. Katika aya nyingine inayohusu kuweka pamoja Mwenyezi Mungu haki yake na ya wazazi wawili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili ni kuwafanyia wema. Mungu kaamrisha hivyo. Imekuja katika hadithi ya Imam Muslim min hadithi Abi Huraira ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Bwana Mtume anasema, raghima anfu, raghima anfu, thumma raghima anfu, thumma raghima anfu, pua la mtu limebomoka. Raghima maana yake ni neno la kusema ili pua limeondoka hapa katika sura, na mtu wote usisikie uzuri wake ni pua. Umefahamu bwana? Ukitaka kubisha iondoe pua, alafu uone, uwe na rangi nyeupe, uwe na manywele, uwe utakavyokuwa, lakini mtu anaweza akakuona huko umeshaini, ukimpa sura hapa ikawa geti liko wazi, shekhe. Ndio maana Mtume akasema raghima anfu rajulin thumma raghima anfu thumma raghima anfu, pua la mtu limehasirika, limebomoka, hana kheri mtu. Yupi huyo? Man adraka abawaihi, mtu ambaye atawawahi wazazi wake wawili, inda alkibari, wakati wazazi wawili wameshakuwa watu wazima, Akawahi ahadahuma, kumuwahi mmoja wao, au kilahuma, au wazazi wote wawili akawawahi. Alam falam yadkhulil janna, ikawa huyo mtoto asiingie peponi. Yani kama kuna nafasi tungeliweza kusema ya bure ya kwenda peponi ni mtu kujaaliwa na kukirimiwa mzazi wake akafika mtu mzima, alafu na yeye akawa anajitambua, ana akili timamu. Njia ya kwenda peponi ni kumwengaenga huyu mzee, na ikibidi kamchukue nyumbani kwake, kaa naye wewe. Hata kama ikibidi mama watoto anasema umeniletea huyu mzee, mimi naondoka, mwambie kwa hili na kuruhusu nenda, ima nenda kakae mpaka mzee wangu nihitimishane naye, au ikiwa haiwezekani mimi niko tayari kukuruhusu, kwa sababu hii hapa ndiyo barabara yangu ya kwendea peponi. Ikiwa mzazi wangu hutaki akae hapa, maana yake hata mimi wewe hunipendi.
Tumefahamiana eh? Katika hilo la wazazi wawili, wakati mwingine mara nyingi zinatokea fitna kwa wake zetu. Tuwe makini sana kwa wake zetu kuhusu wazazi wetu wawili. Tumeshasema mara nyingi, anaweza akapandisha shetani mke nini, toka alipokuja huyu mama siku hizi hata sijielewi elewi, kumbe msanii tu, hana lolote, mnafiki mkubwa, hataki yule mama pale akae. Lakini akija mama yake yeye, mama ndio kaja hivyo, alaelewa wapi eh? Mama ndio kaja hivyo, sabuni ya kukoga je? Mama ndio kaja hivyo, hatupiki biriani leo. Maana mama kwake yeye ndio mama, na atakulazimisha mama yake yeye utamthamini, lakini na atakufanyia vituko mamako wewe aonekane hana nafasi yoyote. Akija dada yako wewe anakuwa kama mke mwenza kwake, lakini akija dada yake yeye, sasa hivi nani mume wangu dada ndo ana ujauzito hivyo, kasema nataka aje kukaa hapa hapa mpaka ajifungue. Unasemaje mume wangu eh? Unapigwa pigwa kwanza mgongoni kidogo, pu pu pu. Unasemaje mume wangu eh? Ah, hamna tatizo, hamna tatizo. Umefahamu eh? Kwa hivyo hilo jambo la msingi sana, mwenye kuwadiriki wazazi wake wawili au mmoja wa wazazi wawili alafu asiingie peponi, huyo mtu amekula hasara kubwa mno, kwa sababu hii ndiyo biashara ya kumpeleka yeye peponi. Na hili ndugu zangu, tusifichane, tumekwama sana hapa, hasa tukisha kuoa mama zetu wanakuwa hawana nafasi tena kwa sisi watoto wao. Sehemu kubwa ya sisi tuko hivyo, sawa. Lakini mama jamani, baba jamani, hawa ndio barabara yetu ya kwenda peponi. Anasema hivyo Bwana Mtume sallama,